Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, makundi yote pamoja na vyuo na vyuo vikuu mkiwemo nyie ndugu zangu, kwa pamoja tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi kwa kusimamia vema maono yake na kulifanikisha azma kubwa ambayo ipo pia katika dira ya maendeleo ya kufanikisha nchi yetu kuwa katika uchumi wa kati, na iliainisha kufikia mwaka 2025, na leo ni mwaka gani? 2020. Maana yake ni kwamba tupo ndani ya malengo, tena tumeyavuka malengo. Sasa wapo watu wanafikiri tunaposema tumefika katika uchumi wa kati, wanafikiri ya kuwa nchi hii imefikia hatua ya kugawa chai na chapati kwa kila mtu. Si kweli, lakini hawajui tulikotoka ni wapi. Tumefikia kwenye uchumi wa kati kwa sababu tulikuwa kwenye uchumi wa chini. Ndio jibu rahisi. Pamoja na kwamba uchumi wa kati una matabaka yake, lakini kuku kuku jogoo ni jina, ndugu zangu. Vile vile tunaishukuru sana World Bank. Najua wanavyo vigezo vingi sana, lakini vipo vigezo ambavyo ni mtambuka, vinaeleweka kwa mtu yoyote ambaye yuko serious. Tunafahamu miongoni mwa vigezo hivyo ni teknolojia, ukuaji wa teknolojia, lakini vile vile per capita income na mtu mmoja mmoja, lakini kubwa zaidi ni miundombinu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hiyo yote inaonekana bayana hapa ndani ya nchi yetu, yamefanyika ndani ya kipindi kifupi sana. Kuna teknolojia kubwa sana inaendelea katika maeneo tofauti tofauti ya uzalishaji maji. Lakini tuangalie katika eneo la miundombinu. Nisingependa sana kurudia kwa sababu imeshakuwa wimbo wa taifa, hata mtoto wa shule anajua. Sasa mimi nitazungumza juu juu tu miundombinu. Tuangalie katika eneo la anga. Mnafahamu tulikuwa wapi na leo tupo wapi, na bado vitu vingine vinakuja vinatua nchini hapa. Viva vijana, viva! Viva! Viva Magufuli, viva! Viva! Viva Magufuli, viva! Viva! Tuangalie katika sekta ya usafirishaji. Hiyo yote ni miundombinu. Sasa ndugu zangu, mimi huwa napenda kusema ni bora uamini Mungu yupo ukienda usimkute kuliko uamini hayupo alafu uende umkute. Katika hili vijana wa mkoa wa Dodoma wazalendo wote tunaamini Mungu yupo, tukienda tukamkuta tutakuwa salama. Na tumwakishie tu Mheshimiwa Rais, vijana wote wazalendo ndani ya mkoa wa Dodoma tutaendelea kulinda heshima ya chama, serikali na wananchi wake kwa gharama yoyote. Vile vile naomba pia tuwafahamishe hali ya kisiasa ndani ya mkoa wa Dodoma. Siasa zetu sisi ni tofauti na za kwao. Siasa zetu sisi zina ajenda, tunazungumzia issues, na ndio maana vijana hapa wote mlipo ni wasomi, tunajadili issues. Hatuna black propaganda. Muda wa black propaganda umeisha. Tupo katika zana ambazo lazima tuwe na ajenda, tuwe tuna ajenda ya kitaifa tunaijadili. Na kabla ya kukutana hapa tumekaa tume brainstorm kwa pamoja, ndio maana tukaja na hili azimio. Sasa tunapoelekea katika uchumi madhubuti wakati ambapo tupo sasa, maana yake ni kwamba tupo tayari sasa katika ushindani wa uchumi. Nchi yetu ipo tayari sasa katika ushindani wa uchumi na mataifa mengine. Lakini tunafahamu, nafikiri ni miongoni mwa nchi chache ambazo zimeingia dunia nzima katika orodha hiyo katika kipindi hiki. Sasa wewe ni nani unayetaka kumfedhehesha rais wetu? Wewe ni nani kwa mfano ndani ya nchi hii? Una sababu zipi za msingi? Lakini vile vile niwaambieni tu ndugu zangu, Tafsiri ya kuwa katika uchumi wa kati maana yake ni kwamba tumeshafungua mlango wa kuelekea kwenye safari ya uchumi wa juu. Ni furaha kwa Watanzania wote na ni pongezi kwa Watanzania wote wanaojishughulisha, wote wajasiriamali wadogo kwa wakubwa, wote wapiga kazi na wachapakazi wote. Na ndio maana na dhana halisi na tafsiri yake ya hapa kazi tu. Sasa haya ndio matunda yake ya hapa kazi tu. Watu wanapofanya kazi kwa bidii na kujitoa, tafsiri yake ni kwamba per capita income inaongezeka, kunakuwa kuna high standards of living ya watu, mzunguko ni mkubwa na mambo mengi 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 mengi, singependa kuyarudia hapa. Ndio yanatupeleka hapa tulipo. Na unafahamu Mheshimiwa Rais, mambo mengi na miradi mingi ambayo amekuwa akifanya ndani ya nchi hii ni kutokana na our own source. Haya yote yamefanyika katika kipindi hiki. Vijana sisi wa mkoa wa Dodoma tusiposimama imara na kuyasemea, kwa kweli hii dhambi itatutafuna, na mimi sipo tayari. Kwa niseme tu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana wote wazalendo wa mkoa wa Dodoma kwa gharama yoyote ile wataendelea kulinda heshima ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, serikali yake na wananchi wake. Lakini kubwa zaidi, tunakushukuru sana kwa sababu umekuja kutoa tafsiri ya siasa. Tunakushukuru sana. Tafsiri uliyoitoa siasa, siasa ni kufanya kazi. Siasa ni kazi. Tunatumia majukwaa ya kisiasa kuhamasisha juu ya kufanya kazi. Tunatumia majukwaa ya kisiasa kutoa mbadala, kugeuza changamoto kuwa fursa. Ndio tafsiri ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana ya hapa kazi tu. Na ya mambo ya kuanza leo kutoka kwenye Azimio la Iringa la Mwalimu Nyerere, ilikuwa ni siasa ni kilimo bila shaka. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa tuendelee kutumia uwanja huru wa kidemokrasia kuhamasishana kufanya kazi, wasitokee watu wakapotosha umma. Hao ni maadui wa nchi. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa kweli, kwa umoja wetu vijana wote wa vyuo na vyuo vikuu na makundi yote ya mkoa wa Dodoma, tunakupongeza sana, tunawapongezeni sana wote wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru sana kwa kuwa unajua ya kuwa vijana ni asset.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.